Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikusihi na nikuombe uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Liko jambo ambalo Bwana amesema nami usiku wa kuamkia leo. Leo ni tarehe ya 31 na mwezi ni huu wa 3 na mwaka ni 2024. Kwa hiyo Bwana akanionyesha mambo haya usiku na asubuhi nikashindwa kuyasema kwa sababu leo ni Jumapili, ni siku ya Pasaka, kwa hiyo nikashindwa kutoa hii video mapema. Lakini mimi sina budi kusema kile ambacho Bwana amenieleza, na naomba leo nitazungumza kwa mafumbo ya hali ya juu sana, ila mwenye kusikia atasikia na mwenye kuelewa basi atachukua hatua. Yako mambo ambayo Bwana alianza kunionyesha mwanzoni, ambayo hayo naomba nisiyaseme, niseme hiki ambacho nimekiona. Nimeona basi mbili kubwa zimeingia Arusha, basi mbili kubwa zinaingia Arusha. Na nimeona hizo basi zimekuja na nguzo. Wale ambao tunakaa Arusha au wale ambao tunafahamu zile nguzo za gridi ya taifa, zile nguzo ambazo huwa zinasambazwa umeme nchi nzima, zile za chuma zile kubwa zile. Kwa hiyo nikaona kwenye zile nguzo kuna barabara yake ambayo inatembea. Kwa hiyo nikaona basi mbili zimetokea Dar es Salaam, basi mbili. Moja iko nyuma alafu ya nyingine iko mbele. Alafu ile ya mbele nikaona ikawa inakuja usawa wa barabara ambayo kuna kanisa letu liko pale, au mahali ambapo sisi tunaabudia. Barabarani hapo kuna barabara ambayo imepita hapo kupandisha juu. Kwa nikaona zile basi mbili zimetoka Dar es Salaam zinakuja. Lakini dereva wa basi la kwanza alikuwa ana majigambo sana. Alikuwa ana ile hali ya kujiamini sana na kujisikia sana kwamba yeye anaweza. Lakini mimi nikaambiwa angalia hiyo basi ya mbele inapokwenda, imeacha barabara ya uelekeo ya kuelekea inakotakiwa kuelekea, sasa limekata kona ghafla, limeanza kupandisha na barabara nyingine ya juu. Na barabara ile haikuwa nzuri, ilikuwa ni ina makorogation au mashimo mashimo. Basi nikaona ile gari kayumba, kayumba tena, lakini dereva yule akawa anajiamini sana. Nikaenda mara ya pili hivi, mara ya tatu, gari ile ikapiga mzinga, ikaanguka chini pamoja na abiria wake wote wakaenda chini. Kwa ile gari ikawa imeshindwa tena kuendelea na safari yake. Gari ya pili nikaona yenyewe ilikuwa na yenyewe ifuate barabara ile ile, ikaamua ikate kona iendelee na barabara yake ile ya moja kwa moja. Dereva yule akatoka kwenye ile gari akaanza, nikaona anamfukuza mtumishi fulani, naomba nisimseme hapa, mimi namfahamu na namjua kabisa, ambaye yuko Arusha. Nikaona anamkimbiza. Lakini yule mtumishi wakati anakimbizwa, yule mtumishi nikaona Bwana akampa akili. Bwana akamjalia akili na akaambiwa afanye jambo fulani, naomba nisiliseme, afanye jambo fulani. Kwa yule bwana wakati anamfukuza, anamkimbiza, akijiamini kwamba yeye ndio yeye, yeye ndio everything. Basi nilikuwa nameenda vizuri, lakini ghafla kule mbeleni lile jambo ambalo yule mtumishi aliambiwa afanye, akalifanya lile jambo. Basi nikaona yule dereva wa ile basi ghafla akageuka akawa bata. Na bata yule alikuwa ametolewa manyoya kichwani hapa huku nyuma na mgongoni. Alafu bata yule akaanza kulia, akasema I am a failure. I'm a failure. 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 Akawa analia kwa lugha hiyo. Na ni baada ya yule mtumishi kufanya kile kitendo ambacho hapa nisikiongee. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, basi mbili zilizoingia Arusha, basi ya kwanza na basi ya pili. Nashauri basi ya kwanza iliyoingia itembee na barabara yake, isifuate barabara hii nyingine, itembee na barabara yake. Nashauri tena, basi iliyoingia, basi ya kwanza itembee na barabara yake. Nimeona kabisa dereva anaenda kuangusha gari.
Alafu dereva huyu anageuka na kuwa bata, alafu atasema kwa kinywa chake na ulimwengu utashuhudia, I am a failure, I'm a failure. Kabisa amekuwa bata. Kingine ambacho nikakiona, okay, acha hiki nisikiseme, lakini nataka niseme tu hivi, nishauri hivi. Basi la kwanza, basi la kwanza, basi la kwanza, usifuate hiyo njia, fuata ile njia iliyonyooka, barabara ile ambayo imeenda vizuri, usikate kona. Hiyo njia ambayo utaikata mbeleni ina mashimo, ina mashimo. Usipite hiyo njia, ina mashimo, na hayo mashimo yatakufanya utaangusha gari. Basi ni public, yawezekana public ambayo Bwana ameseti kwako, ile public inakwenda kuanguka ukipita hiyo njia. Mimi hiyo njia naijua kabisa na sisemi, sitaongea hapa, ila tu okay. Kila kitu kina mikataba yake. Ukinunua kiwanja kuna mkataba unapewa, ukiajiriwa kuna contract inasema. Kwa mfano, Wakristo tunaishi kwa mujibu wa Biblia, fuata Biblia. Waislamu wanaishi kwa mujibu wa Korani, ifuate, ifuate. Okay. Watanzania tunaishi kwa jamhuri, tunaishi kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fuata katiba, fuata contract, usikate kona. Hiyo kona ukikata tu, niko hapa, niko hapa, niko hapa, utaona. Niko hapa, utaona kabisa mambo yatakavyokwenda kuwa. Bwana ameniambia nikupe ujumbe, usikate kona, usikate kona. Kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9 anasema, mimi ni Mungu, hapana mwingine, nikutangaziaye mwisho wako tangu mwanzo. Bwana kanionyesha mwisho wako utakuwaje. You are going to be a failure. You are going to be a failure. Ukikata kona. Unisikie ndugu yangu, wasikupe kichwa, wasikujaze, wasikujaze. Wewe ni ndugu yangu kabisa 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 kabisa, na nakutakia mema, nakutakia heri, lakini nimeona unaanza kumfukuza huyu mtumishi. Naona unamfukuza kwa spidi kali. Huyu mtumishi kuna agizo ambalo amepewa. Hilo agizo akilifanya tu, hutaamka tena. Ni forever and for always, hutaamka tena. Usikate kona. Okay. Basi la pili, basi la pili, usifuate basi la kwanza. Endelea kufuata ile barabara yako. Narudia, basi la pili, basi la pili. Bwana kanionyesha basi mbili. Basi la pili, endelea kufuata ile barabara iliyonyooka. Nimeona basi la pili yeye na yeye ilikuwa afate, lakini nikaona yeye amekaamua kuendelea na barabara ile. Kwa hiyo wewe basi la pili endelea na barabara ile ile. Basi ya kwanza basi hilo nimeona liko chini sana. Lina uwezo pia wa kugusa ardhi, kuangua ardhi, liko chini sana. Kwa hiyo wajibu ni kwako wewe dereva wa basi ya kwanza. Basi ya pili nimeona yeye anafuata ile barabara. Ila hii ya kwanza jamaa anajiamini sana. Okay. Bwana akubariki sana.